Inaweka historia ya matibabu ya huduma za matibabu ya
Ninazidi kuwaomba na kuwaasa kwanza watumishi wote watakaohusika katika uendeshaji na utumiaji wa chombo hiki waelewe umuhimu wake, gharama yake na jinsi ambavyo kilivyo nyeti kwa uharibifu. CT scanner hii ni moja kati ya teknolojia ambazo leo zinatambulika kwamba zinatuingiza katika high tech technology ambayo ni new generation katika kumhudumia binadamu.
Askofu ameyasema kwa wingi, lakini natumaini na mgeni rasmi atasema. Lakini Mheshimiwa Waziri, la kwanza kwa niaba ya serikali ya mkoa wa Mwanza nikushukuru sana kwa utayari wako na ushirikiano wako unaotupa katika kuhudumia sekta ambazo ziko chini ya wizara yako. Hata ratiba ya leo ilikuwa iwe fupi sana, lakini akaamua kwa makusudi kwamba atumie siku nzima ili aone wapi anaweza kutusaidia apate picha kamili, na tumeanzia hapa Bugando. Na wewe Mheshimiwa Waziri ni shahidi, miaka miwili iliyopita Bugando ilikuwa inatoa huduma nzuri, lakini tunakokwenda, na wewe ni shahidi leo, huduma zinazidi kuboreka na mazingira yanazidi kuwa mazuri zaidi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza ni kushukuru kwa maneno ya utangulizi, lakini pili ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha tumekutana katika siku hii ya leo. Lakini nishukuru sana uongozi wa hospitali ya rufaa ya Bugando kwa kunialika ili nishiriki nanyi katika ufunguzi wa huduma hizi muhimu za mashine ya vipimo vya CT scan. Na kabla sijazungumzia tukio ambalo limeleta, niwapongeze na kuwashukuru sana viongozi na wafanyakazi wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa Bugando kwa kazi nzuri ambayo mnafanya katika kutoa huduma za afya. Mkuu wa mkoa alikuwa na wazo zuri, sijui niliseme hapa. Lakini mkuu wa mkoa amenipa yani kati ya jingine ambalo naondoka hapa na hili nalibeba ni la mimi na mkuu wa mkoa na wanabugando. Tunaanzisha Heart Institute hapa ya kisasa. Profesa Mahalu huko hapa. Na kuahidi tutaenda usiku na mchana, tunaenda kutafuta fedha kusudi mkuu wa mkoa naye ayache alama kubwa, kama maana ni wazo lake. Tena tunaweza tukaita hata John Mongella Heart Institute. Kwa sio vision, ni vision yake. Yeah, kwa hiyo tutatafuta kwa kweli na kuunga mkono. Kwa hiyo tuandae concept note. Profesa Mahalu, tuandae concept note, tutaenda kutafuta wafadhili, tunaiweka na tujiwekee isizidi miaka 3. Lazima isimame. Na mimi naamini Baba Askofu kwa pamoja tutaisimamia. Kwa sababu ukiangalia wagonjwa wengi wa moyo kule Jakaya Kikwete wanatoka kanda ya Ziwa. Wanatoka kanda ya Ziwa. Kwa hiyo ni eneo ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nashukuru kwa ndoto yako na mimi naichukua kwamba ni ndoto yako na mimi na wajibu wa kukuunga mkono na kukusaidia. Aje mzee wangu?
Mimi naitwa Saum Juma Mringwa. Ni mwenye napewa sisi uhamisho kuja hapa kama rufani.
Haya.
Kwa hiyo nimekuwa hapa kwa zaidi ya miezi 3 mpaka leo pia na attend pia kliniki.
Okay, haya. Unaitwa mzee nani?
Naitwa Salum Juma Mringwa.
Haya. Sasa mzee Salum Juma, nataka kukuambia Mheshimiwa Magufuli atahakikisha kunakuwa na hospitali pia ya rufaa ya kanda Tabora, ambapo pia siku nyingine sasa kutakuwa masuala ya daktari bingwa, na maana utaweza kumpata pale Tabora.
Ni mwenye ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais kwa sababu lengo lake watu wa Tabora na Kigoma na wenyewe wasipate shida ya kusafiri umbali mrefu kufika Bugando.